Hello, hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. It's Blue Monday. Twenzetu moja kwa moja kwenye zile story tano kale ambazo ziko kwenye trend, na najua kuna weekend hii hapa, labda pengine ulikuwa uko busy sana na hakuweza kupata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii. Now, twenzetu kwenye story ya kwanza. Story ya kwanza inakwenda kwa Boss Lady. Nazungumzia Zari aka the Boss Lady, all the way from Uganda to South Africa. As you know, tunajua kwamba Zari ni business woman ambaye sasa hivi yuko vizuri sana kwenye masuala hayo ya kibiashara pamoja na ujasiriamali, na wengi tunamfahamu tukiwa tunamuona kwenye matangazo ya kibiashara, bidhaa za watu, lakini pia kwenye biashara zake mwenyewe binafsi ambazo wanazimiliki huko South Africa. Wiki moja nyuma iliyopita, yes, ni wiki imeisha toka ambapo msanii kutoka nchini Tanzania, anazungumzia Diamondplatnumz, alikwenda kufanya surprise, a very big surprise kwa mtoto wake ambaye alipata na Zari the Boss Lady, nazungumzia Tiffah. Sasa kuna drama ambayo ilikuwa inatokea kati ya mume wa Zari pamoja na Diamondplatnumz. So unajua tena mtu akishakuwa mke wa mtu lazima pengine anaweza kupata ruhusa kutoka kwa mume wake na kadhalika, lakini Diamond yeye aliamua kwenda kufanya surprise kwa mtoto wake Tiffah ambaye alipata na Zari. Kitu ambacho inaonekana mume wa Zari hakukifurahia kwa namna fulani. Lakini sasa ukipita sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuna video clip ambayo ina trend ambapo inamuonyesha Zari alifanya exclusive interview pamoja na waandishi wa habari, moja kati ya kituo ambacho sasa hivi kiko huko Afrika ya Kusini, lakini pia zingine ambazo wamefanya kwenye mitandao ya kijamii. Inamwonyesha Zari akisema kwamba yeye anaruhusiwa kwa mujibu wa sheria za South Africa, anaruhusiwa kumilikiwa na wanaume wa
Get married to another guy. Then I can keep two husbands.
I know you.
You know why? In South Africa, we are allowed to have two husbands now.
Really?
Yeah. It's a new South African law. It was passed in the parliament. We can have two husbands.
Mimi kwa sijui hii, walioko South Africa hii sheria mnaifahamu kwamba mwanamke anaruhusiwa kumilikiwa na wanaume wawili? Hii ni tofauti kidogo. Kwa hiyo kwa Zari inawezekana akawa na wanaume wawili, yule mume wake ambaye alipata naye, ambaye ameolewa naye, lakini pia anawezekana akawa pia na Diamondplatnumz. Hii sijui imekaaje, eh? Bwana Shakib, unaionaje hii shekhe? Ni sawa, utakubaliana kwamba Zari aolewe huku na huku ama inakuwaje? Anyways, drop your comment kuhusiana na comment kutoka kwa Zari the Boss Lady, kama ni inaruhusiwa kwa watu ambao mnakaa miji ya South Africa huko Cape Town, Johannesburg, ni kweli kwa mwanamke inaruhusiwa kuolewa na wanaume wawili? I don't know. Hiyo ni moja kutoka kwa Zari the Boss Lady. Okay. Mapenzi ni kupendana, haijalishi kabila, rangi ama ulemavu. Hayo ni mapenzi, kwa sababu umeamua kumpenda mtu kwa dhati. So hairuhusiwi kuchagua rangi, kabila ama mapungufu ya mtu. Sikia hii story ambayo imetrend weekend hii hapa kutoka huko Iringa. Inamwonyesha kijana mwenye umri wa miaka 25 anafahamika kama Zawadi Msigala, mkazi wa manispaa ya Iringa, ambaye ana ulemavu wa viungo na anaandika kwenye kompyuta kwa kutumia miguu yake. Umeona, na amefunga pingu za maisha na Neema Ngade. Huyu ni kijana mwenye ulemavu kabisa. Ukimwona hapo yuko kwenye kile kiti maalum kwa ajili ya ulemavu, kwa ajili ya watu wenzetu wenye ulemavu, lakini anaonekana ni mtu mwenye furaha baada ya kufunga pingu za maisha na Neema. Umeona, kijana anaitwa Zawadi, mke anaitwa Neema. Kwa hiyo ni Neema na Zawadi imeunganikana. Wengi ambao wenzetu wenye ulemavu wa aidha ni ulemavu wa ngozi au ulemavu wa viungo, kumekuwa na wengine labda pengine kutenga au labda mwingine anaweza kaa anajiuliza sasa nitaishi vipi na mtu mwenye ulemavu na kadhalika, lakini mapenzi hayachagui wala hayabagui. Hii ni moja kati ya ndoa ambayo sasa hivi iko on trend kwenye social media, ikimwonyesha Zawadi pamoja na Neema wakifunga pingu za maisha kwenye kanisa Katoliki la Moyo Mtakatifu wa Yesu, parokia ya Kihesa huko manispaa ya Iringa. Hongera sana Kwa Zawadi pamoja na Neema ni jinsi gani ambavyo umeonyesha kwamba nyinyi ni watu ambao mna mapenzi ya dhati kabisa. Big story right now. Big up kwa Zawadi pamoja na Neema. Story ya tatu inakwenda moja kwa moja kutoka 254 Nairobi, Kenya. Moja kati ya wabunge maarufu sana kutoka nchini Kenya anajulikana kama Peter Salasya. Ni moja kati ya wabunge vijana ambao wana swag. Ushaona mbunge kwa Tanzania labda anaingia na rasta ama anaingia hajachana nywele ama ameingia yuko na suti yake, lakini in simple way. Ukiangalia waheshimiwa wabunge wa hapa nchini Tanzania, wengi wakiingia bungeni utaona wana suti nzuri, ama kama ni wa kike ama wanawake utaona wako kwenye mavazi nadhifu sana. Lakini kwa mbunge Peter Salasya kutoka nchini Kenya, Nairobi, huu ni moja kati ya wabunge vijana zaidi kutoka katika bunge la Jamhuri ya Kenya, ambalo mara nyingi amekuwa akizungumza na vijana kwa lugha ya vijana, na hata pia akitoa zile maoni yake akiwa bungeni huwa anazungumza na lugha ya vijana. Sasa kupitia kwenye mtandao wa Instagram, Peter ameonekana ku fall in love na moja kati ya wasichana maarufu sana as a video vixen, lakini pia ni jasiriamali ambaye anauza zile lipstick zake, anajulikana kama Huda. Wamekuwa wakimwattack Peter huyu MP kwamba inakuwaje mbunge huyu mbunge machachari atakwenda kupoteza focus ya kuhudumia wananchi wake kwa kuwa na mahusiano na Huda. As you know, Huda alishaikuwa na mahusiano na Jux kutoka hapa Tanzania. Hizo ni tetesi, right? Na sio tetesi, ni kweli. Umeona? Alishaikuwa na mahusiano na Jux, alimpenda kabisa Juma Jux. Lakini sasa hivi tunaonekana kwamba huyo mbunge kutoka nchini Kenya ame fall in love kwa bibie Huda. Na Huda ikumbuke kwamba ametoka kwenye mtandao wa Instagram toka mwaka 2023, hajawahi kuposti chochote. 2024 ndo hii hapa. Hiyo ni moja kati ya big story kutoka kwa 254 nchini Kenya. Story ya mwisho leo hii kwenye zile tano kali inaenda moja kwa moja kutoka kule Dodoma. Wiki mbili nyuma zilizopita, kuna story ambayo ilikuwa inatambaa sana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na video ya udhalilishaji wa binti mdogo sana ambaye alifanyiwa vitendo vya ukatili vya ulawiti pamoja na ubakaji. Hii ni moja kati ya story ambayo wengi tunaifahamu ambayo ilikuwa inaenda sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo hii ukipita kwenye mtandao masaa machache nyuma iliyopita, utakutana na story ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma RPC Theopista Mallya anasema kwamba jalada la tuhuma za vijana watano wanaotuhumiwa kumfanyia ukatili msichana aliyejitambulisha kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam limekamilika na kwamba Jumatatu Agasti 19, nazungumzia leo hii mwaka 2024, lilifuatiliwa jalada hilo mahakamani. Taarifa kwa mujibu wa tovuti ya Mwananchi, nazungumzia MCL kwa msaada wa tovuti ya Mwananchi, imeeleza upande wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP na inasema haijafikishwa jalada hilo halijafikishwa, ambalo linatokana na kipande cha video kilichoanza kusambaa mtandaoni Agosti 4 mwaka 2024. Imeelezwa kwamba mkurugenzi wa mashtaka wa DPP Mwakitalu naye amesema jalada hilo bado halijafikiwa mezani kwake kwa kuwa bado linaendelea kuchunguzwa na jeshi la polisi. Sasa aliyedaiwa kubakwa, kulawitiwa, inasemekana kwamba kulikuwa na vielelezo vya yeye kujiuza, lakini hilo jalada bado linaendelea kufanyiwa kazi na uchunguzi bado unaendelea. Kwa wale ambao mlikuwa mko kwenye mitandao ya kijamii ambao mlikuwa mnasikia hii taarifa kwamba hilo jalada bado linaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo wananchi inabidi mcool down na jeshi la polisi bado liko kazini kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Alright. Hizo ni zile story tano kale leo hii ndani kupitia kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. Mimi naitwa Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Have a nice day.